Dogo yake minepi yoyo.
Albitani 49 Arsenal Charlie. You know what I'm saying?
Charles ndo mmeifikia hiyo rekodi.
Sema Charlie na maana tunaendelea na sisi bwana.
Kwamba bado unbeaten zitaendelea.
Tunaendelea kwa sababu Arsenal tayari tushafikia kwenye level yake. Sasa tunaangalia kwenye mashindano ya kimataifa. Tuangalie unbeaten tunafikisha ngapi. Hiyo ndio la kutuuliza. Usituulize huku tayari. Huku tayari tunaendelea kupambana.
Yaani kwenye ligi hamtaki tena, sasa hivi mnaangalia za kimataifa.
Kimataifa kwa kimataifa, yani wa kimataifa ndio sisi. Dar es Salaam Young Africans tuangalie rekodi ya unbeaten kwamba tunafikisha ngapi. Ndio swala la kutuuliza sasa hivi. Usituulize swala huku tena unbeaten ya huku. Huku tayari tusha
Bana, wananchi wanasema kwamba sasa hivi tukiwapima kilo, kama mtu alikuwa na kilo 50, basi unaweza kumkuta na kilo 68, 70. Unaona kilo ngapi umepima? Eh?
na kilo 85
Mwanzo ulikuwa na ngapi?
na 57
Kwa hiyo umeongezeka kilo ngapi?
85.
Tuzungumzie pia Mayele, amefunga leo magoli mawili, goli 10 kileleni akiwa ndio top scorer. Unamzungumzia?
Mimi nimshukuru sana Mwenyezi Mungu na nimshukuru sana Mayele. Huyo ndio mchezaji ambaye aliotumwa na ambaye niseme kwamba kiongozi alomsajili yule Fiston Kalala Mayele na tups lote la GSM basi waingie peponi. Yani mlango wao ni kuonyesha watu kuingia peponi. Hakuna milango yote ya kwenda.
Moja kwa moja. Moja kwa moja.
Sababu ogopa mchezaji kwamba sehemu aina yote ana uwezo kuperformance na kushinda. Kweli mechi ya Singida kule na Dodoma Jiji katupia mbili, Mungu Sasmani kuna moja alinyimwa. Yaani alikosa kidogo ambaye alikuwa hat-trick. Huku naye ndo yale yale kafunga magoli mawili. Kwa hiyo nimshukuru sana, salamu sana kwa Mayele na vile vile niwashukuru benchi la ufundi likiongozwa na Nabi, na niwashukuru vile vile wachezaji wangu wote ambao walioshiriki katika mchezo huu na ambao hususan waliokaa benchi la ufundi, na niwashukuru sana viongozi wangu ambao wananipa furaha na kunifariji mpaka leo hii kujisikia la albiteni ya 49 ambaye tuko sana.
Ndio kusema kwamba wananchi mmeshindikana.
Tuko sana Arsenal. Mimi nisemee tu Yanga iko juu, Yanga on fire. Yanga ni timu aina yote ambayo unaileta wewe katika dunia hii. Mimi niseme hata kijitokea mimi ujue katika ukienda kule katika kombe la dunia timu yangu Brazil, lakini hata Brazil kutana na Dar es Salaam Africans basi ajue kwamba anakuja kucheza kipijo. Sababu iangalie tu Yanga jinsi mpira ambao
Hii Brazil ambayo yuko Neymar Junior.
Neymar Junior huko tuna Fiston kama ile, unafikiri vipi wanakuaje pale wanapokutana? Mbona Neymar magoli mengi anakosa? Huwezi kufanisha na mtu kama Fiston kama Mayele. Mayele fanishe na sawa, Neymar alikuwa vizuri, lakini fanishe Mayele kwa sasa hivi tunaweza tukamchukulia mchezaji ambaye anaitwa Haaland.
Yaani huyo ndo kidogo anaweza kaingia kwenye zile njia za Mayele.
Na ndio maana nikakwambiaje, mimi ni Brazil, mimi ni Dar es Salaam Africans, lakini hata Brazil wenyewe national team ambayo ikikutana Dar es Salaam Africans basi kitawaka na kitalipuka na kitawashindwa na tutaweza na uwezo tunaoonyesha. Kwanza mimi nashangaa tu Yanga tunateseka teseka hapa au kwa sababu ya klabu. Sisi tukiwa tukashiriki mashindano, tukashiriki kombe la dunia. Sisi kwa tu yetu kucheza hapa. Yaani hii kama yaani naona kama tunapoteza muda tu. Itakuwa tukashiriki na sisi mashindano na kombe la dunia. Lakini kwa sababu kutokana ni hii ni klabu haitufai kwenda kule, lakini wangependelea hata kidogo kusema bwana Yanga nao waende kwa sababu albeteni yao tayari ishakuwa iko safi. Kwa ndio hivyo tufanyeje? Hii ndio basi tu Mungu hakuhitaji
Hivi leo Mbeya City walikuwa mawapi?
Mbeya City sasa unapokutana na Yanga utakuwa wapi hujui. Wewe utalazimishwa tu. Umeelewa?
Yaani hata kama hujakwama utalazimishwa.
Utalazimishwa, umeona mwenyewe Yanga, sisi Yanga tunakulazimisha. Utake usitake, utafungwa kivyo vyote. Umeingia kule ufanye jambo aina lolote, Yanga itakufunga. Hata ufanye kitu chochote Yanga itakufunga. Kivyo vyote Yanga itakufunga. Sisi unajua hakuna, mimi nisemee tu kimfano. Hakuna mshabiki aina yote ambaye timu yako hususani kwamba anapenda afungwe. Ila unafungwa vipi? Kwamba unalazimishwa kwamba ni timu kubwa Yanga. Yanga ni taasisi, Yanga ni brand, Yanga ni timu kubwa. Kwa hiyo lazima ikulazimishe. Inapohitaji ikulazimishe. Kwa tunafanyaje? Kwa hiyo kapenda kufungwa. Hakupendwa, sema isipokuwa kafosiwa na kweli kafungwa.
Kwamba yani kama hutaki hapa ushafika.
Sasa unauliza jibu au unauliza swali? Yaani ile unauliza kama jibu na swali. Na umeona Mayele jinsi alichokifanya. Cha kwanza brrr, cha pili mara ndio hivyo. Kwa hiyo ndio yani ndio nikwambie dadangu bwana.
Leo haujatuandalia jisonge leo, tushazoea lile la mtoto mdogo yake minepi.
Pilipili ya shamba ya wawashia nini makoroshi. Pilipili ya shamba ya wawashia nini ya washia nini makoro. Wo wo wo. Pilipili ya shamba ya wawashia nini ya washia nini makoro. Wo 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 Yanga Afrika.
Alibiteni na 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 na, alibiteni na tisha tisha kwa Yanga. Alibiteni na tisha tisha, mna ujanja makolo. Wo wo wo. Alibiteni na tisha tisha, mna ujanja makolo. Yo yo yo. Arsenali kachonjo chonjo, Arsenali kachonjo chonjo. Arsenali kachonjo chonjo, mna ujanja kwa Yanga. Wo wo wo. Arsenali tumevunja rekodi na tumetisha. Yo yo yo. Mtoto mdogo yake mina epioyo. Mtoto mdogo yake mina epioyo. Mtoto mdogo yake mina epioyo. Ile michezo anaoicheza timu zote Yanga tushamaliza, hamwezi kucheza na sisi oyo. Wapi Profesa Nabi Alibiteni 49 mwa. Sasa kimataifa.
Hey, Kibizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.